Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa.
Wanaopendwa na Kristo na wasalimu katika jina la Yesu. Na wakaribisheni katika kipindi hiki ambacho kinarushwa na wanamatengenezo wanaohubiri ujumbe wa uhuisho na matengenezo. Tunahubiri na kufundisha injili ya milele, injili ya mwisho ambayo inagusia mada tofauti tofauti, ujumbe wa malaika watatu, unabii wa siku za mwisho, matengenezo katika familia zetu, matengenezo ya afya, malezi bora, kuhesabiwa haki kwa imani na mengine mengi. Alafu na kujua hasa kabisa misingi iliyobomolewa ni ipi. Lakini na wakati huu tunaenda kujifundisha au kusoma na kujua kuweza kuelewa ili Mungu atusaidie tuwaige watakatifu waliotutangulia. Basi kabla ya kuendelea na ombi, kuendelea na somo, tutapata ombi. Baba yetu utupendaye, tunakushukuru sana kwa kutukirimia uhai. Nakushukuru sana kwa kutupatia nafasi hii ya kuongea na watu wako wanaofuata na watakaofuata, uweze kutubariki kwa pamoja katika njia ya kuja kwako. Kuna wale waliotutangulia, basi tunaomba patie moyo wa kuwaiga tabia zao, imani yao, mwenendo wao ambao unajengwa kwenye maandiko ambayo ni maandiko matakatifu. Tusaidie, tupe usikivu mwema katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Basi wapendwa, katika somo hili la kuwaiga watakatifu waliotutangulia, hebu niwaambie ya kwamba hata katika maisha haya kila mtu anakuwa na mtu kielelezo ambaye anakuwa role model, unaweza kumuiga kwa njia moja au nyingine. Lakini binadamu kwa sababu wanakuwa upande mmoja wanakuwa na mazuri, upande mwingine wanakuwa na mambo negative. Ndiyo kwa maana mwanadamu hatuwezi kumuiga kwa mambo yote. Kielelezo chetu ni Yesu Kristo, lakini pia maandiko yanatuambia ya kwamba wale watakatifu ambao walishuhudiwa kwamba ni wa mababu wa imani, tunapaswa kuwaiga kama vile maandiko yanavyotuambia. Ukisoma katika Yeremia sura ya 6 fungu la 16, maandiko yanasema kwamba simameni katika njia kuu, alafu tukaulize, tukatazame, hii wapi njia iliyo njema? Ni kwamba waliotutangulia kuna wale ambao hatuwezi tukawaiga kabisa, hatuwezi kuiga udhaifu wao na makosa yao, lakini kuna wengine ambao maandiko yanashuhudia kwamba walisimamia imani, wakafanya matengenezo, wakasimamia ukweli, halafu tabia zao zikawa nuru gizani. Tunapaswa kuwaiga kama vile maandiko yanavyosema. Tukisoma katika Yakobo sura yenyewe ni sura ya 5 fungu la 10, maandiko yanatuambia yafuatayo. Yakobo sura ya 5 alafu ni fungu lake la 10. Maandiko yanasema hivi: Ndugu watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Wawe mfano. Yaani kuna wale ambao tunaweza kuchukua mfano wao. Kwa mfano walivumilia mateso, majaribu kama Ayubu. Wengine walikuwa wa kistahimili na kupambana vizuri bila woga, kutetea ukweli wakati wao. Katika Waebrania sura ya 13 fungu la 7, maandiko pia yanatuhamasisha kutuambia ya kwamba tuwaige wale watakatifu waliotutangulia. Waebrania 13 fungu la 7, maandiko yanasema yafuatayo: Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba tunapaswa kuiga imani yao, sio kuwaabudu. Watu waelewe hapa vizuri, kwa sababu kuna imani nyingine ambao wameweka watakatifu, wanaenda kuwaomba, kusujudu, ni kama wanaomba msaada kwao, na ili hali wameshakufa, na aliyekufa hawezi akakusaidia chochote. Yaani mpatanishi wetu na Mungu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo, siye mhubiri, sio watakatifu. Lakini hao ambao wameshuhudiwa kwenye maandiko, maandiko yametuambia kwamba tuige imani yao, alafu tufuate mwenendo wao ulio safi. Kuna watakatifu waliotutangulia akiwemo Abeli, Ibrahimu na wengine wengi ambao tunawasoma kwenye maandiko matakatifu. Lakini leo nataka tuangazie sana maisha ya Daniel. Daniel alikuwa nabii, Daniel alikuwa mtumishi wa Mungu na alimaliza safari yake vizuri. Hebu kwa Daniel ningetaka tujifunze kwake au tuige na kuelewa mambo kama manne. Ni mengi, lakini hapa tuzungumzie manne. Ya kwanza ni kupenda kusoma maandiko matakatifu. Daniel sura ya 9 fungu lenyewe ni la kwanza hadi la 3. Maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba Daniel alikuwa anapenda sana kuyasoma maandiko matakatifu. Hebu na tusome. Daniel sura ya 9 fungu la kwanza na la pili, tutasoma tusikie neno linasemaje. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero, wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo. Sura hiyo ya 9 fungu la pili. Katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Mungu lilimjia Yeremia nabii na kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Danieli, kumbuka, naye alikuwa nabii, alikuwa akiongea na Mungu kupitia Gabrieli malaika, lakini alikuwa anasoma unabii wa manabii wenzake. Ndugu mpendwa, je, huwa unapenda kusoma neno la Mungu? Unapenda kusoma unabii? Unatega masikio wahubiri wenzako na walimu wenzako wakihubiri, au wewe unajisikia kujitosheleza? Daniel alikuwa mtu anayependa kusoma. Akasoma unabii wa Yeremia, na unabii huo ukamwambia ya kwamba Waisraeli wangekaa utumwani miaka 70. Akaona hiyo miaka inakaribia kuisha, ndipo akapiga magoti akaomba, na kweli majibu yalitoka kwa Mungu. Ndugu zangu, ni wakati wa kusoma maandiko ili yawe nuru yatuongoze tusipotee. Mathayo 22 fungu la 29, Yesu amesema kwamba mnapotea kwa sababu hamjui maandiko. Watu wanapotezwa, watu wanapotea mpaka mtu wanamlaghai, wanamwambia wewe kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza lazima tukuombee kama firstborn na lazima ulete pesa hizi na hizi. Wanakuchanganya kwa sababu wewe husomi maandiko, hujui kwamba baraka ambazo si kwamba watu wakuombee wakisha kukuchaji pesa. Sasa yeye Danieli alikuwa anapenda kusoma maandiko, vitabu vya watangulizi wake. Mbona tusisome Biblia? Mbona tusifuatilie wana matengenezo kama Martin Luther, wana matengenezo kama Wesley, wana matengenezo waliotutangulia manabii, ili tuone walikuwa wakifundisha na kuhubiri kipindi chao namna gani? Je, walikuwa wanafanya kazi kwa njia gani ili tuwaige? Hiyo ni ya kwanza. Ndugu mpendwa, mtazamaji, msikilizaji, ningekuomba kwamba katika shughuli zako, katika mambo unayoyafanya, yanaweza kuwa mengi au machache, tenga muda wa kulisoma neno. Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Bila kusoma maandiko, utapotezwa na manabii wa uongo, utajipoteza wewe mwenyewe, vishawishi vya shetani na mambo kadha, na raha za dunia pia zinaweza kukuvuta. Lakini unaposoma neno la Mungu ni kwamba unaongea na Mungu. Jambo la pili ambalo tunaweza kuiga kwa Danieli ni kuwa na tabia nzuri. Unajua pasenti nyingi sana Yaani watu ni Wakristo wamebatizwa, wanaenda makanisani, lakini tabia hazijabadilika. Kule kuonyesha Ukristo, kule kuwa nuru, watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Unaona majina ni mazuri, majina ya makanisa ni sawa, lakini mabadiliko ya tabia. Huyu Daniel, ukisoma sura yake ya 6 fungu la 4, maandiko yanatuambia hivi, neno ambalo ni zito kwangu na kwako. Linasemaje? Inasema ya kwamba basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mungu atukuzwe sana. Daniel alikuwa na tabia ya kipekee ambapo watu wametafuta kosa kwake, wala kasoro wala hatia katika kazi ambazo alikuwa akizifanya, wakakosa, akawa ni mwaminifu. Je, sisi Wakristo wa kizazi hiki tujiulize, inatubidi tumuige Daniel. Mahali alichota hiyo nguvu, kisima alichochota ndani nguvu ni Yesu Kristo, na yupo. Naye alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini kwa sababu ya kukaribia Mungu alipata nguvu za kuwa mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu kwa Mungu? Je, wewe ni mwaminifu kwa bwana wako au bose wako? Je, wewe ni mwaminifu kwa mke wako, kwa mume wako? Wewe ni mwaminifu kwa wazazi? Wewe ni mwaminifu kwa wale mnaotenda nao pamoja, kiasi kwamba wanaweza kutafuta makosa wanayakosa, alafu wakimbilie upande wa mambo ya imani. Maana hawa walisema tuwaweza kumpata tu tukiingilia imani yake. Wakristo nusunusu siku hizi hata wakiingiliwa katika mambo ya imani wanasarenda. Yaani wanamshawishi, anamwambia ya kwamba kama hautavunja amri ya Mungu, kama hautazini na mimi, hii kazi huendelei. Anahesabu, anapima kwenye mzani, anasema kuliko niachishwe kazi basi nitaendelea, mengine nitajua vile nitatubu. Watu wanasaliti imani, wanavunja amri ya Mungu, wanaiba au wanazini au wanavunja sabato au amri nyingine ili kuweza kupata faida za dunia na heshima na kazi. Lakini Daniel yeye walipoweka sheria ya kumwabudu mfalme, yeye akasema haiwezekani, kwa sababu kwanza alikuwa na tabia nzuri, alafu alikuwa anashikilia msimamo wa misingi ya imani. Ndugu dada yangu, usiuze imani yako au kuibadili kwa sababu ya raha na faida za dunia, kwa sababu hizi huwa zinaisha kabisa, lakini aliyemfuata Mungu, Mungu hawezi kumwacha. Ndugu zanguni, kwamba Mungu atusaidie tumuige Danieli katika kuwa waaminifu katika kazi zako, katika kazi zetu, katika biashara, kwa mahali tunafanya, tukifanyia mabosi wetu, au na wewe ukiwa na wafanyakazi. Unajua kuna wale wanaodhulumu wafanyakazi wao, wanawanyima mshahara, wengine wanakata, alafu matusi, alafu madharau, na wewe hutakuwa kama Danieli. Danieli walitafuta sababu kwake wasizipate. Alafu ya tatu ni maombi. Danieli alikuwa mtu wa maombi sana. Tutasoma fungu linalofuata, fungu la 4, fungu la 10, samahani, fungu la 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Tuige watakatifu waliotutangulia, akiwemo Danieli. Alikuwa muombaji, alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, anasali alafu pia anashukuru. Unajua ya kwamba watu wengi kati yetu hatujue kushukuru, tunakuwa wa kuombaomba wa kuombaomba, lakini hatukumbuki kwamba tushukuru Mungu kwa ile afya ametupatia, tushukuru Mungu kwa ajili ya watoto, tushukuru Mungu kwa ajili ya nyumba, tushukuru Mungu kwa ajili ya kazi, tushukuru Mungu kwa Miujiza ambayo alitutendea, alafu ndio tuende kumuomba, lakini tukionyesha ya kwamba sisi ni watu ambao wanaridhika. Alafu alikuwa akiomba kwa namna gani? Alikuwa akipiga magoti, maandiko yamesema hivyo. Alikuwa akipiga magoti, na sio kwamba ni yeye amebuni njia hiyo, lakini ni njia iliyowekwa na Mungu. Isaya 45 fungu la 23, maandiko yanasema ya kwamba kila goti litapigwa. Hebu na lako lipigwe. Ndio maana Mungu hakubali tupige magoti, tupigie magoti miungu au mwanadamu au rais awe nani. Tumheshimu kwa njia nyingine, lakini tusimpigie magoti. Lakini Mungu yeye ni wa kupigiwa magoti. Sasa mbona hatupigie watu magoti alafu na Mungu tusimpigie magoti? Kila goti litapigwa. Daudi anaandika kwenye Zaburi 95 fungu la 6 kwamba njoni tumsujudu, tuabudu na tusujudu, yani tupige magoti. Ezra sura ya 9 fungu la 5, Ezra naye alinyosha mikono akapiga magoti. Ukisoma Luka 22 fungu la 41, Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye ni muumbaji, ambaye ni muweza yote, naye alipoomba baba yake alipiga magoti. Luka 22 fungu la 41. Petro alipoenda kumfufua Dorkasi alipiga magoti. Ni Matendo ya Mitume 9:41. Paulo ambaye alikuwa mhubiri mashuhuri, maandiko yanatuambia katika Matendo ya Mitume 21 fungu la 5 na 20 fungu la 36 alikuwa akipiga magoti pamoja na wale waliokuwa nao. Tuna shida ya siku za mwisho. Watu hawakumbuki kwamba Mungu anataka tumtolee ibada inayompendeza, sio vile sisi tutakavyo, lakini ni vile ameagiza. Hiyo tunasoma kwa Waebrania 12:28. Mungu tumwabudu kama alivyotuagiza. Watu wengi sana wanaomba kwa ule mtindo wa manabii wa Baali. Sitaki kuingilia mtu na sitaki kusema kwamba labda wewe unamwabudu Baali. Unamwabudu Mungu wa mbinguni, lakini kwa mfumo wa manabii wa Baali. Na hiyo ibada Mungu hawezi kuisikia na hawezi kuikubali. Hawa manabii wa Baali walikuwa wakiomba miungu yao namna gani? Kwanza kabisa Wafalme wa Kwanza sura ya 18 fungu la 27. Hebu tusikie neno la Mungu linasemaje. Wafalme wa Kwanza sura ni ya 18 alafu fungu la 22, tusikie maandiko yanasemaje. 28, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 27. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi. Naona nimefika penyewe. 27, maandiko yanasema hivi: ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au amesafiri au labda amelala, sharti aamushwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, na hata damu ikachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya ndipo aliingia. Hawa manabii wa Baali, maandiko yanatuelezea waziwazi kwamba maombi yao wakiomba Mungu Baali ilikuwa kupiga kelele, ilikuwa kupiga sauti, mpaka Eliya akawadhihaki, akawaambia, basi huyo Mungu wenu pigeni sauti sana, mumuamshe kama amelala au ana shughuli au amesafiri. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayesikia. Kinachofanya asitusikie ni dhambi zetu, ni vile tunaomba tukiwa na uadui na mambo mengine. Lakini hii stahili ya kuomba, watu wakirukaruka, watu wakikimbia kimbia, wengine wakijiangusha, wengine wakipiga kelele, Yesu hakuikubali. Ameonya watu kwamba Mathayo sura ya 6 fungu la 5 anasema sisi tunapoomba tusiwe kama Mafarisayo wanaoomba hali wamesimama.
Fungu la 6 anasema tusipayuke payuke kama vile wapagani wanavyosema, tukirudia rudia maneno. Mtu anaomba Mungu alafu anapiga kelele kana kwamba Mungu yuko kwa kilomita 20 au ngapi. Lakini Matendo ya Mitume sura 17:26 kushuka chini inaelezea kwamba Mungu hayuko mbali na sisi. Mungu anakusikia. Unaweza hata kuomba kimoyomoyo anakusikia. Lakini kama ni kwa ibada, piga magoti, alafu mwambie Mungu, Mungu atakusikia. Sio lazima koo zifungane kwamba unaita kwa kilomita. Hapa maandiko yamesema ya kwamba tusipayuke payuke. Alafu pia tupige magoti. Tusiombe Mungu kama manabii wa Baali, bali tumuombe Mungu kama vile Danieli. Tumuombe Mungu kama Elia. Elia alizungumza mambo machache tu ambayo yanalenga shabaha, akasema na ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu wa Israeli. Na kweli Mungu akajibu, moto ukachoma maji, kafara, alafu ikaonekana kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu. Mungu yu karibu kujibu maombi yako ikiwa una moyo uliovunjika, ikiwa una moyo wa imani, moyo wa kusamehe maadui zako, moyo wa uvumilivu, kungoja majibu ya Bwana, Mungu atakujibu. Lakini pitia njia alizoziweka mwenyewe. Kwa kumalizia kipengele cha 4, kwanza tumeona ya kwamba tuwaige watakatifu. Kwanza tukianzia huyu Danieli, kuyapenda maandiko, kuwa na tabia nzuri za uaminifu, kuwa watu wanaopenda kuomba, kusuluhisha mambo katika maombi. Maombi husuluhisha mambo ya kifamilia, mambo ya kifedha. Hata kama majibu hutayapata hapo hapo, Mungu atakupatia uvumilivu na atafungua njia. Alafu upande wa kiasi. Daniel sura ya kwanza fungu la 8, maandiko yanatuambia ya kwamba walipofika Babeli, mfalme aliwaandalia mlo au vyakula na vinywaji vile ambavyo ni mazoea ya pale kifalme. Daniel akiwa na roho wa Mungu akaona huyu mvinyo ambayo ni pombe, hizi nyama za nguruwe ambazo ziko hapa, haya yataniharibu, naweza kuharibu hekalu la Bwana. Akaazimu moyoni mwake kwamba hatajichafua na hivi vyakula na vinywaji vya hapo. Basi akamwomba yule ambaye alikuwa mkurugenzi kwamba awabadilishie, badala ya hivyo vyakula awape maji ya kunywa, awape dengu au maharagwe, awatengee mboga. Na kwa sababu alikuwa na kibali cha Mungu, Mungu akawafanya wamkubalie. Na kweli vile vyakula pamoja na maombi viliwasaidia mpaka wakawa na ujuzi, wakawa na uelewa, wakawa na hekima, hata walikuwa mara 10 zaidi ya wale wanafunzi wengine ambao walikuwa wanafunzwa mambo ya Babeli. Ndugu zangu, hii inatuonyesha ya kwamba katika ulaji wetu kuna ulaji ambao umesababisha watu wawe wagonjwa. Ndio kuna magonjwa mengine ambayo hayaepukiki, yanakuja yanavamia watu, lakini mengine pasenti nyingi sana zinaletwa na ulaji. Watu wanakula kupindukia, watu wanakula chakula kingi sana, watu wanakula wakinywa maji sana, watu wakitumia chumvi, chumvi inakuwa nyingi sana, sukari ndio usiseme nyingi sana. Haya yameletea watu magonjwa. Alafu na haya mambo ya maendeleo ya kula bila mpangilio, vyakula vyote karibu vimekombolewa. Ni vizuri watu wa Mungu wawe na kiasi, wajue kwamba watumie maji vizuri, watumie mboga za kienyeji zinawasaidia, alafu watumie sana nafaka zisaidie ubongo, alafu wajue jinsi kwanza kama watu wa Mungu, kama Danieli tumuige, inatupasa tujue ya kwamba kinachosababisha magonjwa, tujue jinsi ya kujikinga, alafu na tujue jinsi ya kujitibu. Haya yatatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Alafu tufanye kazi na tuwe na muda wa kupumzika. Alafu na msongo wa mawazo pia nayo ina athiri watu, wanakuwa wagonjwa, sababu ni kama dunia wanataka kuibeba kwenye kichwa na haiwezekani. Mambo ambayo hauyawezi, kuwa positive katika maisha yako. Kama mambo huwezi kuyabadilisha, omba Mungu akupatie nguvu za kuweza kuyakubali. Yaani kuyapokea. Kuna mambo ambayo yaweze yakarekebika. Kama mama amekufa, huwezi kumfufua. Lakini utaendelea na maisha pamoja na Yesu. Mizigo yetu tumpe Yesu aibebe, kwa sababu sisi hatuiwezi, tukiwa na ile imani.
Hebu Mungu atusaidie, atupe uelewa wa kuweza kuwaiga watakatifu waliotutangulia. Mahali walifanya vyema tuwaige. Wale ambao walifanya vibaya pia nao waliandikwa, wakina Yuda, wakina Gehazi na wengineo waliofanya vibaya. Pale inakuwa somo la kutuambia kwamba tusikanyage mahali walikokanyaga. Lakini hawa ambao wamekubalika na Mungu wameandikwa kwa ajili yetu ili tupate kuwaiga. Na zaidi sana tumuige Yesu Kristo ambaye hajawahi kukosea, ambaye ni mwokozi wetu, rafiki wa wenye dhambi akiwatakia kutubu, alafu ambaye ni mbebaji wa mizigo yetu, tumpe maisha yetu, alafu atatupa hizo tabia nzuri, tutapenda maandiko, tutakuwa watu waombaji wanaomuomba kwa jinsi inayofaa, alafu pia tuwe wenye kiasi, tufurahie hata afya zetu, na Yesu akirudi tuweze kupata uzima wa milele. Mungu akubariki, Mungu akuneemeshe, Mungu awe tegemeo lako. Naomba hivi katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Ukitaka kufuata mafundisho yetu kwa undani, waweza kututembelea pia kwenye tovuti zetu, YouTube channel Uhuisho na Matengenezo, website www.reformationvoice.org. Hapo unaweza kupata masomo na mafundisho zaidi. Mungu akubariki. Tunapomalizia, hebu tuombe tena. Tunakushukuru sana Baba yetu mwema kwa sababu unatupenda na unatujali. Asante kwa kuliandika neno lako ili lituongoze kama wanadamu. Tunaomba usikivu mwema kwa yule atakayesikia na yule ambaye amesikiza. Tupatie nguvu za kufanya mapenzi yako na kupita kwenye nyayo za watakatifu waliotutangulia. Tuige imani yao, tabia zao, tuige mwenendo wao na imani yao, na zaidi ya yote Yesu Kristo utusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana.